Makofi mengi sana. Distribution, na ninapoomba makundi haya waje hapa mbele, nitaomba wimbo ucheze kwa sauti ya chini kidogo, wimbo wa Zablon. Basi Mheshimiwa Gavana atasalia hapo, alafu nipende kuwaita watu hao. Kwa sababu ya muda, in the interest of time, I request the following people to please come forward. Nitawaomba muweze kufika hapa mbele kwa ajili ya kukabidhiwa ripoti hii. Kwa heshima kabisa namuomba County Commissioner wa Narok, ndugu Isaac Masinde, aweze kufika hapo mbele. Napenda kumwomba mwakilishi wa judiciary aweze kufika hapo, ndugu Wambogo. Napenda kumwomba Vice Chancellor wa Maasai Mara, Professor Nampushi, aweze kufika hapo. Naomba pia spika wetu Mheshimiwa Ole Dikirr aweze kufika pale mbele. Kwa niaba ya maaskofu, ninaomba Bishop Nakola aweze kufika hapo mbele. Naomba mwenyekiti ama official wa maendeleo ya wanawake, dada Lorna Nkokwa, aweze kufika hapo mbele. Kwa niaba ya former councillors, nitamuomba Mzee Ole Masikonte aweze kufika hapo mbele. Mama apewe nafasi hapo. Kwa niaba ya wazee, traditional chiefs, nitamuomba Mzee Ole Ng'ushush aweze kufika hapo mbele.
Ingine, ingine.
Kwa niaba ya Maasai Council of Elders, napenda kumuomba Mzee Ole Njoe aweze kufika hapo mbele. Kwa niaba ya watu ambao wanaishi na ulemavu, persons living with disability, naomba ndugu Paul Sopia aweze kufika hapo mbele. Kwa niaba ya Kenya National Chamber of Commerce and Industry, ndugu Ole Mbatiany, naomba uweze kufika hapo mbele. Yes. Ndugu David Nyamo, nitaomba ufike hapo mbele kwa niaba ya Kenya Commercial Bank Group. Na kwa nafasi nitaomba kwamba Archbishop, naomba kukuandaa kwamba utatoa maombi kwa ajili ya kazi nzuri ambayo imefanyika baada ya shughuli hii. Asanteni sana. Napenda kumwomba Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Gavana Wilber Ottichilo, aweze pia kuja kukabidhiwa ripoti hii. Haya basi, ninaomba waheshimiwa wabunge wa kaunti ya Narok tufike pale, alafu niombe waheshimiwa wabunge wa EALA, kisha, yes. Asante sana. Mheshimiwa Gavana Barchok wa Bomet, nitaomba pia uweze kupewa nakala. Alafu baada ya hapo niombe wabunge wetu wote wa kaunti ya Narok wakiongozwa na Mheshimiwa Agnes Mantaine, our host MP, tuweze pia kufika hapo mbele. Baada ya hapo nitaomba waheshimiwa wabunge wa EALA. Karibuni sana waheshimiwa wabunge. Baada ya hapo basi nitaomba Askofu Mkuu kanisa la ACK, the Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit, aweze kutoa maombi kwa ajili ya kazi nzuri iliyofanyika hapa.
My brother, Dr. Wilber Ottichilo, Governor of Bomet, for Vihiga, my brother, colleague, Governor of Bomet, Professor Hillary Barchok, Deputy Governor Ndugu Koech, First Lady, my wife Agnes Ntutu, members of the East African Community led by Dr. Sankok, my good brother, whom I'm told that he come from Sudan and also Tanzania, South Sudan, members of parliament from Narok County led by the area MP, Madam Pareyio, Isaac Masinde, our county commissioner, we recognize you. Honorable Davis Dikirr, Speaker of the Narok County Government, and honorable members of parliament of the County Assembly who are here with us. I also recognize my good friend and brother, Honorable Nteke, Speaker of the Kajiado Assembly, and your members of the County Assembly from Kajiado. I really recognize your presence.
Ladies and gentlemen, na wananchi wote, all protocol observed, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Meisisi Olaitoriani. Hebu salamia gavana yako kama unamuona. Hebu tusalamiane, hebu tusalamiane, hebu tusalamiane. Wa, wa, wa. Today, we gather here to mark a significant milestone in our journey towards a better and brighter future for our county. It is with great pride and deep sense of responsibility that I stand before you to celebrate 1 year in office as the governor of this great county. It is indeed the hallmark of democracy and good governance that we constantly report to you, our employers, the people of Narok County, on the strides we are making as a government. Accordingly, is a key to our successes, and thus this event demonstrates a strong level of commitment to adhere to the Constitution dictates on national values and principle of governance, leadership and integrity, values and principle of public service. It is for this reason that my government saw it fit to invite you, all of you, to the first Accountability Forum. We shall therefore be convening yearly to ask ourselves whether we keep our promise or not. These accountability forums will also let the public gauge whether the government is performing optimally, giving value for the money, and responding to the needs of the community. Ladies and gentlemen, close to 1 year ago, I stood before you with a vision and a commitment to serve the people of Narok County to the best of my capability. I came to you with a manifesto for transformative agenda for the county with a focus on empowerment, equity, and equality for shared prosperity. We had a grand game plan, a 10-point agenda for every sector. Today, as we take stock of our accomplishment, I am proud to say that our efforts have not been in vain. I am delighted to report that we have made significant, significant stride. I shall therefore run you through our scorecard in every sector. Let me begin with health. My administration has made substantial investment in healthcare sector. We have increased the number of healthcare facilities, improved their infrastructure, and ensured the availability of essential medicine supply. We are working tirelessly to make quality healthcare accessible to every resident of Narok County, regardless of their socio-economical status. The Narok Referral Hospital, courtesy of our improved services, is recording rapid increase in uptake, with better services being realized when the new hospital block will be equipped and running. In that regard, we have increased essential medicine and medical supplies budget from the 120 million per year to 360 million a year. We have also been able to construct and finalize 44 dispensary this past year, 33 maternity wings, and 36 staff units. We have agreed with the MCAs that we shall in due course embark on equipping and operationalization of these maternity wings and dispensaries. The Ministry of Health, in collaboration with the county government, intends to actualize the presidential manifesto of bottom-up economic transformation agenda in the spirit of leaving no one behind. Universal health care coverage, UHC, ensure that all people have access To the full range of quality health services that they need, when and where they need them, without financial hardship. Substantially, ladies and gentlemen, on the 20th of this month, during the Mashujaa Day celebration, I will be privileged to flag off community health promoters kits that have been donated to Narok County by national government to our 1,638 community promoters. I will also as well launch the primary care network supported by AMREF for Narok East Sub-County. In addition, the Narok County Department of Health and Sanitation has conducted mapping of primary care network to the establishment in due course in the remaining seven sub-counties. The 1,638 community health promoters, CHPs, who have been volunteering to offer services at the community level, we will ensure the corresponding 1,638 kits for the first time ever in Narok County. These CHPs will start receiving a monthly stipend of 5,000 each to motivate them as they offer services to the community. Ladies and gentlemen, on education, with regards to education, we have taken major steps to uplift our schools and empower our children. We have embarked on an ambitious project to construct a new classroom for ECD, equip our ECD teachers with modern teaching tools, and improve the quality of education throughout the county. In total, my administration has constructed 298 classrooms, including a model ECD center at Ololulung'a Ward and a vocational training center at Olokurto Ward. We have also been able to construct five administration block, four dining halls, and etc. One multiple hall, 34 staff houses, 31 classroom. This classroom will be fully equipped with tables, chairs for our young learners. Ladies and gentlemen, to support needy families through our bursary kitty, we disburse over 400 million Kenya shilling, benefiting about 40,000 students in secondary school and tertiary institution. Critical to note at this juncture that this is the first time ever in Narok County has given such an amount to bursaries. On road, ladies and gentlemen, our commitment to infrastructure development is unwavering. We have initiated road construction and maintenance projects that connect our communities and foster economic growth. Thus far, for the last first year, we have been able to cover a total of 1,676 kilometers of roads. These efforts have not only improved transportation within the county, but have also enhanced access to markets and create job opportunity for our people. We have acquired road construction machinery worth 1.4 billion to facilitate the opening up of roads and routine maintenance. In this stadium today, the diverse equipment are with us, as you can see behind the tent, and we will launch the machinery today. On environment, ladies and gentlemen, in line with our commitment to environmental conservation, we have launched several interventions to protect our precious ecosystem. We understand the importance of preserving our natural heritage for future governance. My government, working with various stakeholders, is undertaking measures that include tree planting, grassroots sensitization, among others. The allocation of 3% of our budget to environment and climate change speaks to our commitment. We have also established critical ward committees all over the county, conducted county-wide risk assessment, and developed critical policy documents to help us in that area. Tourism, ladies and gentlemen. Our commitment to tourism And the conservation of the Mara ecosystem has yielded remarkable result over the past year. We have worked tirelessly in collaboration with all stakeholders, including local communities, wildlife organizations, and the private sector, to ensure the sustainable management and preservation of this precious ecosystem. Through our collective efforts, we have witnessed a significant increase in tourism revenue, benefiting both our local communities and the environment. The revitalization of the Mara region has been a key focus of my administration, with the construction of new roads and the implementation of the comprehensive management plans. The Maasai Mara National Reserve Management Plan and the Greater Mara Ecosystem Management Plans were finalized, approved, passed by the County Assembly of Narok and gazetted by the Ministry of Tourism, all within the first 6 months in office. These management plans, once implemented, will not only enhance the visitor experience, but also protect the national beauty and biodiversity of the Mara. Moreover, our county hosted the inaugural Maa Cultural Week that attracted national and international attention. The event enabled us not only showcase our rich culture and tradition, but also reminded us to not only preserve it, but also transfer the traditional knowledge and practice to our younger generation. The event was a great sensation with a significant marketed our county as a leading tourism destination. On agriculture, ladies and gentlemen, my administration has facilitated growth of the agricultural sector by distributing 638,000 bags of 50 kgs of assorted subsidized fertilizers, administering 10 million doses of assorted vaccines, and dipped 3 million heads of livestock. We have also enhanced marketing and value addition of produce and livestock by constructing nine livestock market yards and sale yard. 12 cattle dips were also renovated and constructed. The national government has offered 750 million Kenya shilling towards the construction of a KCC milk plant at our recently launched industrial park. We will soon launch the construction of KCC milk plant at our recently launched industrial park. My government will as well construct a modern abattoir at the Limanet Industrial Ground. These two will enable our farmers grow their income and greatly improve their lives. Ladies and gentlemen, on revenue growth and investment in development, our revenue collection grew from 1.3 billion to 3.1 billion shilling in 1 year. Through our concerted efforts of tightening loopholes and zero tolerance to corruption, we have been ranked as third county countrywide for own source revenue and second on improved revenue collection. To enhance revenue collection through the digitization of our payment system, I am pleased to announce the official of Narok County Revenue Bank, the first of its kind. This will serve as a one-stop shop for all the county payment, improving efficiency and service delivery to our people. Ladies and gentlemen, on the physical land use planning, within the first 6 months upon assuming office, my administration finalized the development of the Narok County Physical and Land Use Development Plan, a blueprint providing a long-term perspective and framework for the development of the county. The physical and land use plan is a fundamental aspect of urban and rural development, and it will play a pivotal role in shaping the future of this county. We have also carried out planning, surveying, regularization and titling of 10 urban centers, finalized the demarcation, surveying, and beaconing, and ultimately issuance of about 5,000 title deeds. On water, ladies and gentlemen, one of the key promises I made in my manifesto To the people of Narok is to work within our development budget to provide clean water to our people. When I assumed office, the water supply here in Narok Town was 1.8 million liters a day. And our water coverage, as per the WASREB impact report 2021-2022, was at 47%. Since then, my government has taken several measures to increase the water supply. We initiated repairs on pumps that were disrepair and integrated new water sources into the system. Our water coverage now within Narok has risen to 75% from the previous 47%. Underway to rehabilitate and expand our water treatment plants. In addition to what we are doing in Narok Town, these efforts have been rolled out county-wide. In our CIDP for 2022-2023, we have sunk 38 boreholes across the county and equipped them. Further, we have constructed 14 water pans, finalized 22 water reticulation, and protected 10 water springs. In Suswa, where the need for water is most pressing, we have connected 250 households to clean water through the Dry Port Suswa Water Project, one of the largest water projects in the county. These efforts aimed at providing water to our people will not stop, and we are committed to this endeavor. Ladies and gentlemen, I have also ensured that my government is all-inclusive. My appointment to the public office officers, the face and orientation of our county. I have, to the furthest extent, accommodated the wide and diverse interests of the majority, the minority, and the special interest groups. To promote the needs of persons living with disability, PWDs, my administration shall review the Narok County Person Living with Disability Act for robust implementation of the rights of persons living with disability. More particularly, the Act will establish a more structured method of administration and data collection to determine needs of the PWDs, including the creation of a disability center. I want to express my gratitude to the leaders of this county for embracing the inclusive and participatory approach to develop and working closely with me in delivering our promises to mwananchi. We adopted and implemented the 100 million shilling per ward initiative, which has seen my government distribute resources equally across the county to meet the ward-specific needs, development, and critical recurrent projects. It is worth noting that the role of the MCAs in the conceptualization and monitoring of the projects over the last one year was commendable. What we have achieved together is a testament that great things happen when people come together. As from 24th of this month, I will therefore return to the grassroots to commission all these projects that are already complete. Despite these successes, I ask the public servants to pull up their socks. We must surpass the milestone of this year when we come back to report to the people next year. All members of my team must be ready to sacrifice and exceed expectation. In this regard, all the CECs and CEOs have signed a performance contract for their respective portfolio. This performance contract will help to improve service delivery, efficiency, and effectiveness in public service. The contract have clear indicators and targets for every signatory. The results for every individual shall be critically evaluated on a yearly basis, and whoever shall have not met the targets, we shall leave off a year basis, and whoever shall have not met the target set Shall leave office and pave way for others to work for mwananchi. We mean business, and every public office must devote their best skills and take the mandate given to them very seriously. I expect that the performance contract be cascaded to all employees in the county. We have taken significant steps to enhance transparency and accountability in our governance. We have introduced measures to ensure that public resources are utilized for the common good. I must also warn that I shall not tolerate any form of corruption and theft of public funds in any government. Whoever shall misuse government equipment or cause any loss of taxpayer. Asante. I understand also in parliament sometimes you have to drink water. Whoever shall misuse government equipment, of course, or cause any loss of taxpayers' money shall not only be fired, but shall face the full force of the law. Finally, it's not just a celebration of our accomplishment, but also a reaffirmation of our dedication to the people of Narok County. As we move forward, let this milestone remind us that there is no limit to what we can achieve when we work together. With a shared vision, I am grateful for your trust, support, and the hard work of our entire team. And I look forward to the continued progress, growth, and prosperity that lies ahead for Narok County. Basi, wandugu zangu, wananchi wa Narok, mimi nimesoma hiyo speech yangu ili niwaelezee ni nini ambayo tumeweza kufanya. Lakini kwa sababu najua kina mama, sana sana mama mboga leo yuko hapa, mtaniruhusu dakika 3 tu niweze kuzungumza na hawa, kwa sababu kama sio hawa singesimama leo hapa. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa sababu wakati tuliposema tutakuwa na hii mkutano, kwa kweli mumekuja kwa wingi, mjipigie makofi. Pia niwashukuru wandugu zangu, both governors, my good friend, Governor wa Vihiga and Governor wa Bomet. Nilikuwa nimefikiria sana ni nani nitawaita hapa ili tuwe pamoja. Na nikafikiria kwa sababu wengi hawajui, Vihiga governor was a colleague of mine in the 11th Parliament. Na pia alifanya kazi sana na mzee wangu wakati alikuwa anafanya kwa KWS. Ndugu Barchok is a brother of mine ambayo ni neighbor wangu hapa Bomet. Na pia nyinyi wandugu zangu members of parliament, naona mumekuja wote, led by the area MP, mama wetu Mandaine Wangufu, na pia women rep Sylvester, na Ambassador Ole Sunkuli, na ndugu Mheshimiwa Ngong, na wale wandugu zangu kutoka East Africa, na wale wengine pia, waheshimiwa kutoka Kajiado na pia Narok. Mimi nimejisikia niko nyumbani nikiwaona. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa wakaaji wa Narok, nafikiri kutoka leo, mnakumbuka wakati mliponichagua kama gavana wenyu, niliwaambia mimi nitafanya kazi kulingana na vile mumeniambia niwafanyie. Na nafikiri kama vile mumesikia mambo ya health sector, tumejaribu kuongeza pesa ile ambayo tulikuwa tunatumia kununua drugs na zile vitu zote ambazo madaktari zetu wanataka. Tumeongeza kutoka shilingi milioni 120 mpaka milioni 360 kwa mwaka, ili kuhakikisha ya kwamba dispensary ndogo ambayo yuko upande ya huko kijijini wanaweza pata dawa na daktari pia ama nurse lazima wawe pale. Na nafikiri nyinyi wote mumeona hivyo. Jambo la pili, Ambayo ningependa kuzungumzia sana ni kwamba wa vijana wetu, nawashukuru sana kwa support yenyu. Nafikiri mliona ile kazi kidogo imepatikana, tumejaribu kupea wa vijana wetu wale ambayo tumechukua. Kesho wote wana report kwa kazi, wako karibu 145. Pia wa vijana wetu, najua tuko na shida ya kazi. Kama vile mumeona hapa, tumeanzisha industrial park pale Limanet, na kama vile nilikuwa nimewaambia, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto tayari amenipa shilingi milioni 700 ya kujenga milk processing plant. Governors wawili, wacha tu niwaambie ile shida iko hapa kubwa sana. Sisi ndio wenye ng'ombe, lakini kwa Kenya mzima na East Africa ni Narok tu unaweza uza maziwa shilingi 30 kwa lita. Pahali pengine popote lita 1 ni shilingi 70 mpaka 80. Ndiposa kama gavana nimesema ya kwamba hatuwezi ruhusu hiyo. Ndio nikasema wakina mama wetu ambao wenye ng'ombe, tutaenda kujenga hiyo kiwanda ya maziwa ili tuhakikishe ya kwamba lita yetu itaenda kutoka shilingi 30 mpaka 70. Hiyo ni kumaanisha kwamba mtafaidika kwa mambo kama hiyo. Hata saa ingine nashangaa ati inaambiwa maji ile half a liter ndio iko expensive kushinda maziwa. Na maziwa unajua lazima upeleke ng'ombe ikule nyasi, lazima uchunge, lazima ufanye hivi na hivi. Lakini mimi nataka tu kuhakikishia nyinyi, hii Limanet ambayo tumetenga ardhi, tutajenga industries ili wa vijana wetu waweze kupata kazi na pia watu wetu waweze kupata kuuza mazao yao huku. Pia, a modern abattoir, we have already secured some funding and we will probably begin constructing a modern abattoir hapa Limanet, ili ng'ombe hizi zote ambayo tunapelekanga huko Dagoretti ama Nairobi iwe inachinjwa hapa, ili watu wetu wasiende tena mpaka huko Nairobi. Jambo la tatu ambayo ningependa sana kuzungumzia ni mambo ya bursary. Kulingana na ile pesa ambayo tunapeana ama serikali yetu kuu, tunajua mtoto mmoja ya secondary anatakikana alipe shilingi 62. National government wanalipa 22,000. Sisi kama county government tunataka kuona kama mtoto yoyote ile ambayo ametoka Narok County tunaweza mlipia shilingi 10,000, wale ambao wanaenda form 1 mpaka form 4. Na tayari tumeshazungumza na wabunge wenzangu na tumesema ya kwamba ni vipi tunaweza kufanya kazi pamoja ili mimi wale watoto ambayo napea bursary, mheshimiwa ama MPs, the six MPs, hawatapea tena huyo mtoto, tupee ule mwingine, kwa sababu sisi wote tunahitaji hiyo bursary. Na nafikiri tumeanzisha mazungumzo ambayo itaenda kutusaidia kama county. Jambo la pili ni kwamba hizo ECDs ambayo tumesema tumejenga, ni kwamba tulikuwa tunajua watoto wetu, sijui kama hawa watu wa tinga wangeambiwa tu kidogo wasimame, alafu wataendelea baadaye. Vile vile, ECDs ambayo tumejenga, tumesema ya kwamba tutaweka viti ili watoto wetu wadogo wale ambao wanaanza kwenda PP1, PP2, wanapata pahali ambapo wataweza kufunzwa bila shida. Hapo nilikuwa nimetoa amri sana sana kwa Ministry of Education ya kwamba tulikuwa na mtindo, darasa ikijengwa mpya, standard 8 ndio wanaenda. Alafu wale watoto wadogo ambaye ni nursery wanaambiwa waende ile mbaya. Hapana, kwa hii county ni the opposite. Wacha standard 8 waende huko na standard hiyo P1s waende ile darasa mpya, kwa sababu hao watoto bado ni wadogo, hata hawajui kuvaa nguo. Sasa utapeleka pahali aende apambane na vumbi ama atapambana na masomo? Hiyo tumetoa amri, na mimi tayari nimeambia County Commissioner uangalie ya kwamba wacha standard 8 kama hawana darasa, kama wabunge hawatachangia hawa darasa, basi sasa hiyo ni shauri yao, lakini hii yetu ya watoto lazima wapate pahali. Pia nikienda kumalizia ni kwamba ni shida, tuko na shida sana ya maji. Watu wa Narok Town, nafikiri mumeona tulikuwa tunapata 1.8 Million liters a day ya maji kwa hizi vijiji zetu. Lakini tangu niingie, tumeweza kujaribu kufanya kazi ile ambayo ilikuwa inatakikana tufanye, na tumeincrease kutoka 1.8 to 5.7 million liters a day. Na mimi najua sasa kwa kila pahali tuko na maji. Pia sewage system tumeanza kuconnect ili hiyo sewage yote iweze kwenda pahali ambapo inatakikana. Tuko na ile sewage plant yetu ambayo tumeshafungua. Jambo la nne na la mwisho, Your Excellencies, niruhusu tu niwaambie wakaaji wa Narok. Mimi wakati mliponichagua niliwaambia ya kwamba kaunti hii yetu tuko na makabila zote za Kenya wako hapa Narok County. Na nilisema ya kwamba singependa kusikia neno lolote ya kwamba kuna mtu anabaguliwa hapa kwa hii kaunti. Hii kaunti ni yetu sisi zote, na lazima tuheshimu kila mtu ambayo amekuja kujitafutia. Na mimi nashukuru sana wananchi wa Narok. Mlinisikia wakati ile tulikuwa na mambo mengi, lakini nilipokaa na nyinyi tulikubaliana ya kwamba sisi ni Wakenya, lazima tukae pamoja na amani bila shida yote. Na nafikiri wananchi, si tulikaa vizuri sasa, hatuna shida? Kuna shida kweli? Si amani iko Narok? Bas, hiyo ndio nilikuwa nimesema kama gavana wenyu ya kwamba kila mtu ako na uhuru. MCAs, naomba tu MCAs wangu wote, hebu simameni tu kidogo, MCAs wakiongozwa na speaker. Kwa niaba ya watu ya Narok na kwa niaba ya executive, wacha niseme, wandugu zangu, nimeshukuru kwa ile kazi ambayo tumeshikana tukafanya kazi pamoja. Hapa Narok sisi hatujasikia kelele yoyote, na ni kwa sababu ya hawa MCAs ambayo ni 49, na tumekuwa tukizungumza kila wakati. Kama kuna issue, tunaketi tunaongea. Na unaona, sijui kama Ndege anaangalia, hebu angalia tu nyuma, hawa MCAs kidogo nimewapanga, sio wabaya. Si unaona wako chonjo? 100 million per ward sio mchezo. Na kila mtu anaenda kupanga mpango yake kulingana na ward. Hebu mwapigie MCAs wetu makofi. Asante sana. Tafadhalini mketi. Nitachukua pia hii nafasi niombe wabunge. Wabunge, nikienda kumaliza. Wabunge wakiongozwa na Pareyio, wabunge Sylvester, na pia wabunge, hebu msimame tu kidogo, wabunge wenzangu ambayo wako hapa, wabunge na pia mbunge wa East Africa, si uamke pia kwa sababu wewe ni moja ya hii team kubwa. Hawa wajumbe, nafikiri ni mmoja tu ama wawili, wawili ama mmoja. Wawili ndio waliomba apology na wameniambia nitoe apology. Mkiona hawajakuja hapa ni vile walikuwa na mambo kwa bunge. Hata hawa nafikiri wamefika tu saa hizi. Mimi nimeweza kufanya kazi na hawa ndugu zangu moja kwa moja kwa kila constituency. Hakuna kitu tunafanya na MCAs bila kuconsult MP, na MP hakuna kitu anaweza fanya bila kuniconsult mimi kama gavana wa kaunti hii. Hii ndio imeleta uhusiano mzuri katika kaunti yetu. Mimi kwa niaba wa ndugu zangu, wacha niseme tu nimeshukuru na nawapenda, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Entooshoki irbungei lang nkaik. Ya mwisho ni the clergy led by Archbishop Ole Sapit. Tafadhali muamke tu niwaone. Muamke tu kwa sababu ya heshima yenyu. Hawa wandugu, nafikiri sasa mimi tumejaribu sana kusaidiana na hawa wandugu. Kuna ile kazi tumesema ya kwamba kila mwisho ya mwezi tunalipa kanisa, tunajenga kanisa moja. Kweli ama sio kweli? Saa hizi tumemaliza kanisa karibu nane. Na bado tuko na mwezi 2 ili tumalize kanisa 12 kwa mwaka moja. Mwaka 5 tutakuwa tumejenga hekalo la Mungu 60. Si kweli ama sio kweli? And on behalf of myself and the executive, tunasema tumeshukuru kwa sababu kila wakati tukiwa na hafla kama hizi tunawaita na tumekaa pamoja. Entooshoki irbishopi lang nkaik orpastani. Former councillors, former councillors, hebu tafadhali tu muamke, ndio nikipeana hii microphone mimi nimemaliza. Former councillors, former councillors waamke kwa sababu, okay. Yeah. Former councillors, hawa wandugu wamenisaidia sana. Kila wakati tukiwa na majadiliano ya kuendesha mambo kwa hii county, Nimekuwa nikiwaita kwa mkutano na wamekuwa pamoja na mimi. Entooshoki former councillors lang nkaik tafadhali. Where is the Council of Elders, led by Mzee Ole Nchoe? Ole Nchoe led, where is the Council of Elders? Maasai Council of Elders, Kipsigis Council of Elders, kama uko hapa tafadhali tuamuke kwa sababu hao tunakuanga. Tuko naye pia wale tunaita jamii ya Wakikuyu wako pia na leadership yao. Tafadhalini, hebu tuone tu kama mko area. Hebu mwapigie hawa wazee wetu makofi. Last but not least, my enabling team, the team that I have worked with, the team that I am proud of, the CCs and the CEOs and wafanyikazi wote ya county. Hebu tuwaone. Any mfanyikazi, I think Brian, you are also one of us, so you also need to be seen. Brian Heath. Hii ndio team ambayo wanakuanga behind me. Mkiona mimi ninafanya hii kazi yote, sio mimi, ni hawa ambayo mnaona. Hebu mwapigie makofi. Asante sana, mketi. Sasa hii ndio ya mwisho. My loving wife ako pamoja na sisi hapa. Asimame tu. Huyu ndio mama county, anaitwa Agnes Ntutu na ndio mama ya watoto wangu. Hebu mwapigie makofi. Ile stress yote mnaniwekanga ndio napeleka pale nyumbani. Asante, asante.
Olakira TV, ewang'an olosho le Maa.